Oh, ulikuwa umemwajiri?
Mi mama, maisha yangu imekuwa tu so complicated.
Shiba, hebu acha kulia. Shiba, acha kulia.
Usione ukimguza, kaa hapo.
Nini?
Usijaribu kutoka hapo.
Ani tusijaribu kusumbuana.
Mama, nimetoka mbali.
Wacha alie.
Mi nimepitia mambo mingi sana hadi
Usitoke hapo. Mambo gani hiyo?
Mambo gani?
kufika hapa.
Na kwa nini husemangi ukuje nyumbani watu wakujue wakuelewe?
Sasa hapo ndio nilikuwa naelekea.
Anti, hata huyu atakangi, hata anakuja nyumbani kufanya nini? Na mwenyewe Dickson Mwasa kujangi.
Mimi hata kwanza mami, vile nilisikia huko ushago kulikuwa na matanga juzi, Dickson alikuwa ameniacha kwenda kusikiza mambo ya baba, lakini mi kusikia kuna matanga nilijitoa huku Nairobi mama, nikakuja mpaka ushago, lakini hakuna mtu alikubali.
Kwa sababu we ulikaa badala uambie mwanamume unataka kujuana na watu wao, wakati wenye kumepatikana shida ndio unakuja.
Ndio unakuja.
Eh?
Lakini anti anarudi kwao, akai huku. Hata akilia akai huku.
Nani amekwambia anakaa? Na kama akai huku basi
Hakuna mtu anamtaka home.
Mimi nimekosea, naomba tu
na mimi sitakuja,
Arudi kwao.
mnisamehe mama, tafadhali
sitakuja.
Tutaona.
mnisamehe tu,
Anita, hebu kwanza tuongee tusikie
Hakuna Mr.
mnisamehe tu mama, tafadhali
venye ina.
Anasema hiyo nini sasa?
Shiba, Shiba.
mnisamehe.
Anajifanya
Anita, unajua nyinyi hata sijui ni nini baya na nyinyi. Si ati ni mpaka kutoka saa hii ati juu ya Shiba. Kutoka kitambo nyinyi hamusikilizanagi mkiwa
Yeah.
anti ni tabia zake anti.
wadogo.
Si tabia zangu anti, huyu kutoka kuwe mdogo kutoka tukiwa wadogo huyu hajai nipenda.
Anti ni tabia zake. Si ati simpendi, ni tabia zake.
Tumelelewa hivyo anti, tukiwa wadogo huyu hajai nipenda hata kidogo. Si ati ni saa hii.
Na kwa nini mnapelekanaga hivyo?
Sijui.
Anti muambie ni tabia zake.
Juu kwa hiyo familia ya brother yangu ni nyinyi wawili mnagombanaga kila wakati mna
Huyu anipendangi.
Anti juu asikiangi maneno yenye namwambia anti.
Huyu anipendangi sana.
Sana mwambia ambie huyu Shiba atoke aende na aski.
Si ati asikii, si mambo ya saa hii, si mambo ya Shiba tumeleta mambo ya Shiba saa hii.
Tutashinda hivyo tukibishana hadi ile yenye siku ataenda.
Kutoka kitambo mimi Anita unitakangi.
Mi ati sikutaka.
Ani utakangi mambo yangu ikienda vizuri.
Hadi wewe usikiangi maneno yangu.
Unajua na wewe usikilizagi venye mkubwa wako anakuambia.
Mkubwa
Eh, anti mwambie. Kwanza huyo Shiba ako wapi aende? Mi sitaki maneno yako ya sis na sis.
umekuja
No, si ni sis saa hii mimi.
sasa.
Huyo Shiba ako wapi atoke nje aende?
Ani ni nini? Umeingia tu kwa mlango
Anti,
Eh?
umekuja.
Shiba atoke aende kwao.
Anti, imagine mi hata hakuwa amenipigia simu
We, ati kupigiwa simu.
Anti, niliona mzae kwa YouTube ndio maana
Anti, imagine
Eh?
nilikukujia.
hajanipigia simu akaniambia anakuja.
Akuja ambie huyo Shiba atoke.
Na nikuuliza Mwangi, lazima upigiwe simu uambiwe ninakuja.
Anti sikiza, si hivyo.
Eh, eh.
Mimi huyu akinipigia simu alikuwa anakuja peke yake.
Si lazima ningeambia anti akuje ndio awambie huyo Shiba atoke juu
Hajaniambia na siunge.
Na ile maneno umefanya ndio imefanya tukuje wote.
hatutaki huyo Shiba huku kwetu.
Hata tungekuja mpaka mama yako.
Lakini anti mi hata sina ubaya.
Hadi niliona mzae kwa YouTube akitafuta Mwasi kwa YouTube
Yes.
Pia mimi nilikuwa anti, pia mimi nilikuwa
wakiongea na yeye hadi venye mzae alikuwa amekasirika.
Na venye ako na stress, unataka kuniulia brother yangu
namtafuta.
Mwambie hadi mzae alikuwa alishikwa na pressure nyumbani, tukampigia simu akuja mpeleke hosi na akukuja.
kwa sababu ya pressure. Eh? Unajua na kuna wakati alianguka kwa saba kwa sababu yako.
Anti pia mimi nilikuwa natafuta dadi, nilikuwa natafuta dadi.
Eh? Eh?
Huyo Shiba
Achana na ani.
Yaani ni lazima ukuje utafutiliwe na familia mpaka huku.
atoke aende arudi kwao Uganda.
Anti achana na ani. Ani najua ni kukuongelelea tu, anaongeza chumvi tu, mimi namjua.
Anti, anti kama anaongeza chumvi.
Anaongeza chumvi. Niko huku Nairobi. Siku gani usakuja na huyo Shiba?
Eh, hata huyo anti siulize huyo Shiba mwenyewe ako wapi sahi.
Uniambie huyu ndio nilioa.
Kama ni mtu ako na heshima si angekaa hapa salimia anti.
Angekaa hapo, umeona ukiingia pale kwa mlango umeona venye umefanya ani.
Hata kama nimemsize angengojea anti.
Ani hata kama ai ani hata kama mimi
Na heshima ya anti yako hata kama nini, si angekuja hapa
Eh, hauoni anti hapa?
si mambo na heshima.
anisalimie, eh?
Anti acha.
Anti nakwambia huyo msichana aki anti ni mbaya sana.
Kwani eh?
Hata usikubali hata akae huku. Arudi kwao Uganda.
Hapana, hebu akuje kwanza tukae chini tuongee na yeye.
Sasa ani umekuja kwangu. Hiyo ndo tulikuwa tumeongeaje kwa simu ani?
Tulikuwa tumeongea lakini sahi Shiba sikae huku aende kwao Uganda. Kama huyo Shiba ni ametuma usikuja hadi nyumbani, arudi kwao Uganda.
Mwangi, unajua ungekuwa umejirekebisha na huyu Shiba wako, ungekuwa unajiletea hii maneno yote. Hii mambo yote inakuja kwa sababu huyu mwanamke hataki kuona ukikaribiana na familia. Eh?
Hapana anti, hapana anti.
Unakaa ni kama uko kando. Mimi niko hapa Nairobi na hukuji.
Anti, anti hebu mwambie.
Na kitambo ulikuwa unakuja kwangu, hata ulikuwa unakuja kwa kina Mwangi mwenzako, ulikuwa unakuja kutembea kwa kina Maina.
Anti,
Eh? Mpaka Maina makazini zako wananiulizanga kwa nini tulifanya Mwangi nini?
Ati
ake anti.
Ukujangi? Eh?
muulize nyumbani alikuja lini? Last year ndio alikujanga nyumbani.
Last year tangu haja aoe huyu mwanamke.
Anti, unajua mambo mingi imekuwa ikifanyika kutoka tu nipatane na huyu msichana.
Hajai kuja.
Na makosa si huyu msichana.
Mambo gani anti? Mambo gani anti?
Madenti whatever.
Anti hebu muangalie Hebu muangalie na kaka mwizi.
Ndio huyo tunasikia ulikuwa kwa saduku Mwangi.
Ona hizi dent. Ona hizi dent auntie.
Eh?
Anti, yani umeambiwa mpaka story ya sanduku na najua ni ani
Huyu ni mtu tu mwenye anasema sijui nini.
Kwani
amekuambia. Ani acha
Ningekosaje kumwambia?
niliona kwa YouTube.
nikuambie kitu moja ani.
Ningekosaje kumwambia?
Ani hata kama
Lazima ningemwambia.
wewe ni sister yangu mkubwa ani.
Huyo Shiba ashatupatia majuju hapa aende.
Si Mwangi ulikidnapiwa? Eh? Si ulikuwa umekidnapiwa kwa sababu ya huyo mwanamke?
Ya na najua ni huyu amekuambia.
Lazima ningemwambia.
Kwa yote.
Sasa kuambia auntie, huyo Shiba mwenyewe atoke aende.
Eh?
Anti, mambo imekuwa ikifanyika haki mingi tu anti. Na mimi nitakuambia tu yote.
Kwa sababu ya huyu Muganda. Unajua familia yetu hatuoanagi na Muganda na Uganda.
Haki mama usiseme.
Ule mtu wapi? Kwa nini hamkujagi kwa familia kuulizia mambo? Kwanza ukuje na msichana, ndio ukikuja kama hamjaoana useme, tukisikia ni Muganda tukwambie hiyo ukoo sisi hatushikanagi na wao. Sasa ndio unaona uko na fisirani fisirani fisirani.
Auntie, hebu mwambie. Auntie mwambie maswara zimemfuata tangu hiyo siku apatane na huyo demu.
Eh? Nasikia mpaka unaongelezewa na masauti. Hiyo ni nini Mwangi?
Anakaa chizi. Ukimpata hadi kwake kwa nyumba anajiongelesha tu hivi. Juu ya anakaa tu chizi juu ya hizo majuju za huyo mdemu.
Nani amekwambia kona majuju? Umeona kama ameniwekea
Ako nazo.
Na unajua
majuju?
Ako nazo.
familia yao? Eh?
Kama tangu akuje mshikane naye ushai kuja home.
Nani wao unajua?
Ushai kuja home.
Familia yao naijua. Ni nini yani wewe?
Unajua nani wao?
Hakuna, mimi sijui familia yao.
Ani ni nini? Wewe ani hata wewe.
Auntie sikia huyu ati najua familia yao.
Ani
Mimi sijui familia yao.
We, na mnyamase, na mnyamase.
mimi si unajua kama unaambia anti kila kitu, si ni kumaanisha unajua familia yao yote.
Mimi sijui, mimi najua wewe, mimi
Anti acha
We,
sijui huyo
nikwambie, ani hata kama wewe ni sister yangu ule mkubwa, mimi hautaingilia bibi yangu.
hebu nyamazeni, ni mimi naongea. Mnasikia?
Hadi mimi utaniachisha.
Unakosania heshima. Hebu nyamazeni.
Hautaingilia bibi yangu mimi.
Huyo Muganda akai huku.
Bibi yako mgani? Hebu kwanza nyamazeni nisikie. Sitaki mambo ya kurusania mdomo.
Ah, ni huyo.
Eh?
Ni huyo okay.
Eh?
Ni huyo.
Auntie tamwere.
Mnarusarusania mdomo aje?
Tamwere auntie.
Eh?
Anti ni mkubwa wangu lakini angalia hataki kuona tu mambo yangu ikienda sawa.
Sasa wewe ni mambo gani unasema inaenda sawa? Unarekebishwa hurekebiki. Eh?
Anti sijakataa kurekebika. Anti nimesikia lakini
Hata kama umependa mwanamke kiasi gani, angalia familia inakwambia nini. Hmm?
Hata mzae alijaribu kumuongelesha jana na hakusikia. Si ulisema huyo Shiba anaenda?
Ani
Nasikia uliambia mzae hutaki, utamfukuza. Mbona uko na yeye?
hapana, mimi sikumwambia baba ndiye alikuwa anasema.
Ama ulimwambia hivyo ndio presa yake ianguke?
Hapana, mimi nilituliza tu baba, ni kama akani hata alikuwa anataka kuniambia tuende ushago, hata ni mvua ilinyesha, hatukuenda ushago.
Mm.
Bado hata babako tu huku Nairobi, bado hajarudi.
Mm.
Yeye ndiye alifanya mvua ndio ilifanya asiende ushago anti.
Na sasa hiyo ndio imefanya nikuje hapa, singekuja. Wacha kushinda ukisema ati au sikupigiwa simu. Chai ni ya maana kuliko uhai yako ama ya baba yako.
Auntie, hebu muulize huyo bibi yenye anasema ameoa huyo bibi yake, mbona yuko hapa sahi?
Hmm?
Si wewe ndio umefanya yuko hapa saa hii.
Si angekuwa hapa? Angekuwa na heshima angekuja asalimia auntie.
Haya,
Umeingia hapo umemfanyaje venye unajua anti
najua alikuwa anajua Anita anakuja. Iko wapi kenye alikuwa amemtayarishia?
Hata kama
huyu anasikianga nikiongea kwa simu na Anita, Shiba anasikianga venye naongeaga na huyu na anasikiaga venye
Mm.
juu hata sitakangi huyo Shiba, simtaki aende kwao.
akitaja jina Shiba. Si anajua Shiba, anajua sister yangu mkubwa ampendi.
Na hii jina Shiba na kwetu hakuna majina Shiba. Ita eh?
Hata hiyo Shiba ilitoka wapi? Shiba.
Anti umeanza tu kuongea tu kama dadi.
Huyo Shiba ni nani sasa huyo? Auntie, wacha nikikwambia, hadi ukiona huyo Shiba
Eh?
Umeanza tu kuongea tu kama baba pia wewe.
utamwambia tu aende kwao.
Na kwa nini siongee kama yeye na mimi ni anti yako? Mimi ni sister ya baba yako.
Sasa mkianza kusema ati jina Shiba, jina
Eh?
Hebu mwambie hadi venye mzae, hadi madhe anashindaga akimuulizia mbona hakujangi nyumbani.
Shiba haijaionekana hapa nyinyi. Sasa hamtaki kusikiza story venye kulienda anti, mnaniingilia tu nani hapa kila saa.
Hebu muulize.
Hata kama wewe ni sister yangu mkubwa, mimi ni dokojera ni.
And
Mi lazima nikuambie kila kitu.
Right.
unajua kitu ya kwanza lazima usikilize watu. Ukuasuriwe mahali makosa iko, ndio ukuje urekebike, maisha yako iendelee. Si kushidaga maswala nini nini nini, hakuna kenye unaendelea. Utakuwa na maswala mwaka nenda rudi mpaka lini?
Hata anti wacha nikuambie, unaona wakiendelea kukaa na huyu Shiba, ya mwisho mwisho tutakuja kubeba maiti hapa.
Eh. Na si uongo, na hiyo ni ukweli.
Hebu mwambie anti. Mwambie.
Sasa ni umetoka tu kwako, huko kote umetoka Ruai, ukuje tu hapa tu niletee tu hiyo maneno yote.
Si ndio?
Ushaona mimi nikikuja kwako huko Ruai mkiona bwana wako nikikuja
Mimi sitaki huyu Shiba na Shiba hatakikani kwetu nyumbani. So aende kwao. Utafute bibi mwingine uoe.
aende kwao nibaki peke yangu ama nikuje tukae na wewe kwako Ruai?
Ukae huku peke yako, Shiba aende kwao. Hivyo tu.
He, uende ukakae kwa Anita na ukifanya nini na uko na nyumba yako?
Sasa
Hii nyumba huwezi kaa bila Anita, huwezi kaa bila Shiba.
Bila Shiba.
Lazima uende kwa Anita.
nimemzoea. Nimemzoea anti. Nishamzoea.
Na atakutoka kwa akili ama ujue venye hata yeye atarekebisha. Kama atarekebisha ni sawa.
Pia yeye aende kwao Uganda. Anti simwambie atoke, amuite.
Simuiti kama uko hapa.
Muite.
Simuiti kama uko hapa ni.
Kwani nikimuona nitameza?
We Mwangi, niitie huyo Shiba, nimuite.
Ndakwira ndiramwita. Akuji.
Shiba, hebu muite.
Akuji.
Anti muite.
Tata ndiramwita wewe haha.
Mwire muite.
Muite. Huyu ni sister
Simuiti.
Mwire amuite.
yako, ni damu yako lili.
Ni damu yangu lakini unajua condition ya Shiba sahi venye yako?
Sitaki kujua.
Ako aje?
Sitaki kujua.
Auntie mpaka ajui condition ya Shiba venye yako sahi.
Sitaki kujua. Sasa hiyo ashakuwa na condition sasa.
Auntie Shiba
Kwa nini yeye anakuambiaga kenye utafanya?
Anti nimekwambia huyu ashaekewa majuju.
hapana auntie.
Nakwambia hadi ikifanya kazi pesa zote zinaangukia tu kwa huyo mdemu.
Ama mnapeleka anakukuitishaga mnatumia mama yake nyumbani.
Hakuna kitu yenye anafanyanga na pesa.
Kaya auntie mimi hata nakwambia hata sahi nikakwambia ile maisha naishi sahi hata kazi tu yenyewe tu.
Hebu
Imeenda wapi na venye
Mimi nakula
anti
ulikuanga na mabiashara kubwa?
Madhi alimwambia mtumie pesa za kupanda shamba, hakuwahi tuma, alimdanganya atamtumia.
Mwangi, pesa zangu zinaendaga wapi siku hizi? Venye ulikuwa umeendelea, mabiashara ilikuwa imeeneza, eh? Saa hii nasikia ni mashida, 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 mashida. Karibu useme uchagiwe mpaka ya chakula.
auntie mimi nakwambia ni kwa muda tu hii maneno inapitia sahi itakuja tu kuisha siku moja.
Muda gani huyo Shiba akienda ndio hiyo mashida zitakuisha.
Hutaki hata kusikia tu story yangu yani.
Hivyo tu.
Hutaki hata kusikia nikitaja Shiba
Haya, niitieni
Huyo Shiba
mahali.
Shiba.
akienda ndio hizo mashida zako zitakutoka.
Niitieni huyo Shiba, nimuone, niongee na yeye, nijue kama ni mzuri. Unajua akikuja hapa tuongee, nitajua kama ni mtu mzuri ama ni anaweza kuwa eh?
Anti sasa unataka kujua ama ni mzuri ama ni anti huyo Shiba ni mbaya.
Huyu labda huyu kama labda atoke hapa ndio Shiba akuje.
Asikuje hapa, huyo Shiba ni mbaya.
Na Shiba atakuja, Anita atakaa hapa na mimi nitakuwa hapa na wewe utakuwa hapo na tutaongea.
He, anti sitoki hapa. Huyo Shiba akuje. Kwani nitamkula? Toki.
Hebu muite akuje hapa tuone. Niitie Anita, niitie Anita, niitie Shiba kama Mwangi hataki kuniitia.
Hata anti hata sijui hiyo jina yake venye husoundiwa, hata sijui kusound hiyo jina yake.
Nani amuite auntie? Auntie
Anita aite
Sijui hiyo,
unaambia Anita ite
Shiba.
sijui
Shiba.
Eh.
hata hiyo jina yake siwezi taka kuisikia kwa mdomo yangu.
Na unajua mpaka sahii mahali Shiba ako huko ndani anasikia tu venye Anita anaongea sahii hapa.
Hata wacha aliye kabisa, akitaka kujaza jaze hiyo drum iko hapo.
Kwani analianga bure?
Anita surely kutoka hizo siku zote.
Amechapwa na nani kuongea tu?
Hata anti sijamgonga, hata ningekuwa na kumgonga ningekuwa nishamgonga.
Auntie hata wewe unajua huku kutoka tukue wadogo hajai nipenda.
Si ati sijai kupenda.
Hujai nipenda.
Huyo ni nani ulileta huyo?
Hata ingekuwa ni Mkamba ama nini bado unge hajanipenda.
Lakini afadhali ungeleta Mkamba.
Hata heri Mkamba sasa wakanesa.
Juu ni Mkenya.
Hata ungekuja na wakanesa sasa, wayuju ulitoa wapi huyo kwanza?
Umeenda kuleta,
Ni msichana mgani nishaipenda kwa hii maisha Anita ukampenda? Hata ushago.
Ati Shiba, Shiba. Hebu sikia anti hiyo jina venye sound.
Ginyageshagi auntie, ni msichana mgani nishaipenda kwa hii maisha Anita ukampenda?
ebu kumbuka Mwangi, unajua watu wa Uganda majuju zao unasielewa?
Hata ushago. Mimi nazijua lakini auntie huyu Shiba na majuju.
Unajua kazi yao venye wanafanyanga, eh? Yaani Kenya mzima ulitafuta kabila zote ukaona hakuna mwanamke.
Kuje tu na huyo Uganda.
Sasa auntie, na kama huo ndio Mungu alimuelekeza kwangu kusema ukweli.
Sawa, mulete tuongee na yeye nione kama anaweza rekebika.
Anti hebu mwambie sitoki hapa anti.
Labda auntie amuite. Akisikia sauti ya huyo hawezi kuja auntie.
Na wewe si ungeenda umuite, muite.
Yes, amwambia muite.
Mi siwezi mleta hapa huyo akiwa, labda auntie umuite.
Na mi sitoki hapa, sitoki hapa anti.
Shiba! Shiba!
Unamjua.
Hata hataki kukuja.
Sitoki hapa.
Unamjua.
Anti si unasikia venye ameng'adhia, hawezi kuja hapa. Sikia hadi hawezi itika anti venye ameng'adhia.
Sikung'adhia. Wewe ndio umefanya analia hivyo sahii analia huko. Na
Na hata
Wacha alie.
unajua condition yake.
kama analia, Shiba hebu kuja ulilie na hapa tukuone. Kuja nisikie unalia nini.
Wewe na nini unakukangia
Nini wewe?
Kuja nione kama Anita ni nini anakuuliza.
unakutuza nini?
Anakuja kufanya nini hapa? Aende kwao.
Wacha akuje wewe na wewe Anita.
Aende kwao.
Unamuuliza nini?
Aende kwao anti.
Naende kwa wapi?
Wacha tusikie.
Hapa ndio kwake.
Anti si unasikia venye ameng'adhia, hata hawezi itika ukimuita.
Anakuja, si ni wewe anakuogopa.
Ni hiyo sauti yako, ni unyamaze.
Sauti gani?
Nyamaza uone kama atakuja.
Sitanyamaza. Wacha akuja nipate hapa kwanza.
Anita! Anita, enda uniitie yeye. Niitie Shiba.
Anti simuiti.
Humuiti? Mwangi niitie yeye. Mwangi niitie Shiba.
Auntie muite. Muite auntie atakuja.
Shiba! Shiba!
Sasa huyu analialia nini hapa?
Ni nini wewe?
We na wewe, wacheni kupigana.
Wewe
Mimi ni mama yenu,
Analialia nini hapa?
nini unaona
nataka
Anakuja nini?
unaachana bibi yangu?
nijue ni nini inaendelea. Shiba, kuja ukae hapa.
Ushiona nikikuja kuingililia nyumba yako?
Nini huyu analialia nini hapa anti?
Hebu achana, usijaribu kushika, usijaribu kujaribu kushika bibi yangu.
Analialia nini hapa?
Kuja ukae hapa uniambie ni nini.
Ani ndukagerie kumuhutia, hebu jaribu uniguze,
Neke, sijamguza.
Na usijaribu kumchapa.
labda uniguze.
Hebu na wewe ukae chini Mwangi.
Ah ah. Nini maanti, unaona venye anafanya huyu?
Niko hapa, hamwezi pigana.
Sasa ajifanya fanyaje hapa?
Hivyo ndio alikuwa anani.
Tupigane mbele yako.
Analia nini sasa anti? Analia?
Mnaweza pigana mbele yako. Kuja ukae hapa uniambie nini inaendelea.
Ani, hebu jaribu kuamka. Hata kama ni sister yangu mkubwa utajua pia mimi ni mwanaume.
Analia.
Mimi heshima yako itashuka ani.
Amegongwa na nani juu analia?
Mwangi, utakaa chini. Anita amekaa chini.
Heshima yako mimi heshima yangu mimi itashuka kwako
Anti, hebu mwambie akae chini.
Kaa chini Mwangi.
ani sasa. Heshima yangu itashuka.
Ishuke hata ishashuka.
Mimi hata nakaa chini juu, mimi nakaa chini juu ya anti.
Tangu lete Shiba ishashuka.
Kaa chini. Na hakuna mwenye anasimama, tunaongea. Anita, nimekuambia ukae chini.
Nishaka anti. Acha tuone huyu mwenye anaitwa Shiba venye anasema. Kwani mdomo ishakuwa bubu?
Shiba, unalia kwa
Kwani ongeangi?
We, nimekwambia usijaribu kuongelesha.
nini?
Aongeangi?
Kwa nini Shiba unalia? Kwani ulikuwa umemchapa huyu bibi yako?
Nani amemchapa? Hebu muulize.
Anti nakwambia huyu msichana anakuanga na madharau sana.
Juu tangu tukuje, isipokuwa Anita ni kuongea tu ameongea, hajamchapa. Analia nini?
Mimi hata sijamguza anti.
Ni nini? Hujatukaribisha? Kutukaribisha ni machozi. Ni nini baya na babu yako?
Sasa anti simwambie aongee ama arudi na huko kwao.
Anti, hebu niambia, ambia ani anyamaze.
Na ninauliza, ha?
Sitanyamaza hadi ongee.
Shiba, kwa nini unawekanga huyu bwana yako kwa huku town? Hutaki muende nyumbani? Hebu mpaka baba yenu amegojeka. Amegojeka kwa sababu yenu.
Mami, si kwa ubaya haki. Ni vitu mingi zimekuwa zikifanyika.
Zinatoka wapi?
Ni juu yake anti.
Na we hebu nyamaza ani.
Sitanyamaza.
Utanyamazia bibi yangu.
Sitanyamaza.
Unajua ile condition yako hata ni anti tu. Ni kwa sababu ni kwa heshima tu ya anti.
Condition gani?
Shiba, hebu niambie, ongea,
Sasa mmejifanya venye yako na nini?
Ako na nini? Ni kama ujui.
Ni story refu auntie, imekuwa too complicated.
nielezee.
Anti simwambie nyamaze, ongee kenye anaongea.
Mi sijai kataza Dickson kurudi kwao nyumbani.
Na ni nini baya?
Hata ni mimi namwambianga twende tukatembee huko, twende tukaone wazazi wako.
Alafu mwaka na inaelekea miaka 2
Lakini najua mami.
mpaka wa familia inateta, inaleta complication kwako. Ati wewe ndio umefanya akuwe amepotelea.
Si ndio anti, ni yeye, si mtu mwingine, ni yeye anti.
Na we.
Ana control huyu bwana.
Ani,
Unaweza rekebisha, utengeneze ikuwe
ani,
Sitanyamaza,
sasa
ani.
nimnyamazie pia wewe. Usijaribu kuniguza.
watu hawache kucomplain kwako.
Mimi jaribu kusikia ukiongea tena.
Eh?
Naweza
Huyu ni bibi yangu.
auntie.
Na
Yako.
Sio kupenda kwangu ati mimi Dickson kupotea kwenyu.
utaenda kunitafutia bibi. Utaenda kunitafutia bibi mwingine, ni bibi yangu.
Ni nini iliendelea?
Hata mimi mwenyewe namwambianga, hata ukimuuliza namwambianga twende nyumbani tukatembee.
Na hiyo maneno nilisikia kwa YouTube ni ya nini?
Anti, usiweke bibi yangu na pressure. Hiyo maneno mimi nitakuelezea tu pole pole tu. Hiyo maneno ya YouTube nitakuja kukuelezea.
Akiongelezewa ni pressure?
Anti kusikia.
Eh?
Si kuongelezewa ni pressure.
Eh.
Anti, mimi bibi yangu najua mimi namjua na tuachane na huyu.
Eh. Oh,
Achana, mimi nimefanya nini? Huyu Shiba lazima aende.
unamhurumia kwa pressure, lakini babako akienda akitaka kukufa akufe na pressure.
Akigonjeka pressure, huwezi mhurumia.
Si alianguka kwa shamba juu ya pressure, na alianguka kwa sababu yako na huyu Shiba.
Ah, mimi sijasema huyu ako na pressure.
Lakini nikiuliza Shiba nini inaendelea huku, eh? Ataanguka
Na pressure.
na pressure.
Ah, sisemi ataanguka na pressure. Mnampea pressure mingi na unajua condition yake.
Condition gani ako nayo?
Na sisi wazazi tumepewa gani?
Mama,
Hmm?
mimi kama nimeikosea tu kwa familia yenu, naomba mnisamehe.
Hakuna kusamehe, unasamehe, unaenda kwenu.
Mi sijai kuwa na ubaya na nyinyi.
Anaenda kumpeleke.
Na mi naomba tu mnikubali tu tafadhali vile tu niko.
Anarudi kwao. Kai huku.
Vile uko aje? Na hizi kisirani zote nasikia ati tangu mchukuane hakuna ulimpata na mali yake imeenda wapi? Visirani mara o alikuwa kwa sanduku, mara o
Kwanza mama, tukikutana na Dickson, ni mimi alikuwa ananifanyia kazi.
Oh, ulikuwa umemwajiri?
Mi mama, maisha yangu imekuwa tu so complicated.
Shiba, hebu acha kulia. Shiba, acha kulia.
Usione ukimguza, kaa hapo.
Nini?
Usijaribu kutoka hapo.
Ani tusijaribu kusumbuana.
Mama, nimetoka mbali.
Wacha alie.
Mi nimepitia mambo mingi sana hadi
Usitoke hapo. Mambo gani hiyo?
Mambo gani?
kufika hapa.
Na kwa nini husemangi ukuje nyumbani watu wakujue wakuelewe?
Sasa hapo ndio nilikuwa naelekea.
Anti, hata huyu atakangi hata anakuja nyumbani kufanya nini? Na mwenyewe Dickson Mwasa kujangi.
Mimi hata kwanza mami, vile nilisikia huko ushago kulikuwa na matanga juzi, Dickson alikuwa ameniacha kwenda kusikiza mambo ya baba, lakini mi kusikia kuna matanga nilijitoa huku Nairobi mama, nikakuja mpaka ushago, lakini hakuna mtu alikubali.
Kwa sababu we ulikaa badala uambie mwanamume unataka kujuana na watu wao, wakati wenye kumepatikana shida ndio unakuja.
Ndio unakuja.
Eh?
Lakini anti anarudi kwao, akai huku. Hata akilia akai huku.
Nani amekwambia anakaa? Na kama akai huku basi mimi
Hakuna mtu anamtaka home.
Mimi nimekosea, naomba tu
na mimi sitakuja,
Arudi kwao.
mnisamehe mama, tafadhali
sitakuja.
Taona.
mnisamehe tu,
Anita, hebu kwanza tuongee tusikie
Hakuna Mr.
mnisamehe tu mama, tafadhali
venye ina.
Anasema hiyo nini sasa?
Shiba, Shiba.
mnisamehe.
Kaa chini.
Anajifanya nini hapa anti?
Hebu kaa chini, simama ukae chini.
Mimi kama nimekosea mama, naomba
Ni huyu, ni
Anita, hebu tusikie
mnisamehe.
huyu.
kwanza tujue shida iko wapi.
Hakuna anti.
Ni wewe na unyamaze.
Anarudi kwao. Hata sijui bag zake ziko wapi, atoke akiendanga akilianga huko nje.
Guy. Na mimi mutaja niona huko.
Anaenda leo.
Mutikanyo na Murang'a ni mutaja niona huko.
Anaenda leo. No nginya ũkainũka mũciĩ.
Nitaenda Uganda pia mimi.
Tutikona.
Haya.
Kama mumtaki nitaenda huko.
Kwenu kuna saba yako yenye mtaenda na Mwangi kwenu?
Ni Mungu atanipea pesa anti, nitanunua shamba Uganda.
Unasikia anasema mtaenda kwenu?
Ulisikia wapi? Wewe ndio unaenda kuolewa naye ama wewe ndio unamuoa?
Sasa unajua hiyo ni kama kumuoa, utamuoa na
Nitanunua shamba huko.
Hakuna uendi.
kwetu ni wewe unafaa kuoe, si umuoe. Mbona
Ni nyinyi
Anti, nimekwambia huyu
anasema hivyo?
ndio mnanikasirisha.
msee, huyu demu ameweka huyu Mwasi majuju. Anamcontrol kila nini.
Juju gani?
Hizo mind zake hazifanyi anti.
Lakini Anita, huyu msichana venye analia ni kama ako innocent.
Innocent gani anti?
Si unaona analia, hawezi kuwa analia, analia hivi hivi vyote analia.
Analia nini?
Unataka kuniambia ati
Hii ni machozi ya kondoo hii.
Anita,
Anina tusikakosane juu ya bibi yangu.
Anita, kama nimekukosea tafadhali naomba unisamehe tu. Mi sina ubaya, sina ubaya kwa familia yenyu, na mimi sijaifanyia kijana yenyu kitu mbaya.
ubaya ni kukua hukujangi.
Umemaliza kuongea?
Shiba, mimi nakwambia
Sa mama, unajua siwezi kuja kama ye mwenyewe hajanileta, na mtu hawezi force mwanaume kumpeleka kwao kama ye mwenyewe hajajitolea bado.
Siku hizi wanafosiwa.
Sasa hivyo venye anti venye anaona hivyo Mwasi hataki kumleta, ajue Mwasi tu anamchezea akili. Ajitoe tu hapa akiendanga tu kwao. Mwasi hamtaki.
Ati anakuchezea.
sema tu ni Shiba utaki.
Mwasi hamtaki.
Sema tu ni Shiba utaki.
Mahali mumefikana na yeye hakutaki. Anita anasema uende, utakikani kwa familia. Sasa tukisema
Mimi
Hata
uende utaenda.
siwezi enda,
mzae alisema hamtaki.
Uko na fare ya kwenda Uganda?
siwezi enda Aki, siwezi enda,
Anti nitampea fare.
Utampea?
Eh, nitampea.
Shiba, Shiba.
siwezi acha Dickson Aki.
Mwangi uko na fare?
Shiba, hebu fanya hivi. Hebu rudi bedroom.
Nitampea fare.
Hata ile kitu tulikuwa tunaongelelea hapa si wewe, ni baba yangu ako huku Nairobi. Sawa Shiba, huyu ni bibi yangu na mko kwangu. Na umekuja
Haya,
Ah, ah, ah.
umeka
na huyo bibi yako unajua
Hebu kaa chini, mimi
Ani, Ani,
ndiye amefanya tukuje.
usiniletee mdomo, kaa chini.
umekuja umeka sister, umekuja umeka auntie.
Sitaki, mnyamazie. Shiba nje.
Umekuja umeka auntie yangu mawazo zingine hata sijui ni nini umemwambia huko.
Anti mwambie achukue bag zake akiendanga.
Ninyi mtachukua viatu zenyu mkiendanga.
Uko na fare?
Anti, Aki unanifukuza,
Huyu Mwasi alikwambianga, anti, hebu muulize kama Mwasi
Uko nakuuliza, kwani
Mimi hata
alimwambianga uko na mtoto.
uko na fare?
nakwambia, mimi nakwambia hata
Ama ufanye hivi Mwangi, upe huyu msichana fare aende kwao, alafu tutamkujia.
mimi nakwambia
Juu naona venye naona
anti, acha nikwambie kitu.
siwezi rudi na
Anti, acha nikwambie kitu moja. Ani ako hapa, Ani ako hapa juu ya heshima, uko hapa juu ya heshima ya
tangu hiyo muda ifike, juu venye
Eh, ah.
anti.
naona huko hiyo wakati kabla ifike
Uko hapa juu ya heshima ya anti.
Lakini yeye anaenda leo
Acha nikwambie uko hapa juu ya heshima ya
tumejipanga
alali huku, anaenda
anti. Nini? Mimi
tutakukujia.
akiendanga.
nakwambia uko hapa juu ya heshima.
Anaenda akiendanga.
Ungekuwa ulishatoka kitambo. Wacha hivyo unasema,
Kwanza ushamwambia hadi uko na mtoto.
hakuna
wacha hivyo unasema tu, wacha hivyo unasema.
Anti, hebu muulize aje, anti.
Na kwani hakuna mtu sahi tukisema ni kwenda kupiga ripoti tutaenda kupata nini?
mamangu ako huku Nairobi, babangu alikufa.
Si huko mamako wako, si ndio tutakupeleka kwanza uende, ndio hii kitu tuongelelee tupate solution.
Anti, hebu mwambie anyamaze. Mwasi ashamwambia ako na mtoto.
Alitupa mtoto, alitupa familia yake.
Anajua.
Unajua?
Ebu Shiba, si unajua
Na huyo
Na mbona
niko na mtoto.
mtoto
usaidiange huyo mtoto?
Kwa hivyo mbona unasema simpendi?
mnasaidiaga?
Anajua niko na mtoto.
Mbona usaidiange huyu mtoto? Mbona umsaidii?
Kumsaidia.
Mbona umsaidii?
Wewe kwanza venye mlikuwa mnashikana na mama ya huo mtoto, wewe huo ndo ulikuwa unapenda sana.
Mama mtoto alikataa.
Huyo ndio nilikuwa napenda. Hata anaweza rudi saa hii.
Eh?
Ama ni juu alienda
Hata Shiba akitoka narudi.
Unajua shida, baba anaanguka na stress kwa
ama ni juu alienda Dubai alikuwa anakutumia pesa, ni juu alikuwa anakutumia
Akirudi
sababu sasa
pesa.
anakuja hapa.
We.
ile usaidizi Mwangi alikuwa anapea huyo mtoto, sasa ni baba yenu anampeanga. Sasa ndio imekuwa stress kwake.
Mzae hata anajikakangwa huko shambani, anaenda kulima akiuzanga manyanya na mahoho, anashikwa na pressure na mwanaume akiambiwa atume pesa hawezi tuma.
Huyu alishikanaga na mama ya huo mtoto. Otile,
Gotire
Tulijaribu kumtumia pesa.
hakuna kitu kama hiyo. Hii ni chumvi ya
Lini?
Mama ya huo mtoto akasema
huyu.
thukuru ni ũrĩhagĩra mwana.
ati juu yako majuu hataki usaidizi wa Mwangi.
Nini? Si nilikuwa nalipa mkashikana na mama yake mkasema sijui
Hataki
Ni huyu Shiba,
hakuna pesa.
usaidizi wa Mwangi, na si
Shiba mgani?
huyu Shiba huyu anaenda kwao.
akienda alikuwa ameacha mtoto kwa anti yake.
Alisema hataki kitu yote inatoka kwa Mwangi.
Hivyo ndiye alisema.
Anti huyu mdema anakuanga na mauongo anti.
Na anti, acha nikwambie, anti, ngoja ngoja, mbona hutaki niongee?
Nyamaza. Huyu mdema anakuanga na uongo sana anti.
Unajua ni kwa unajua Mwangi, nikwambie kwa sababu yenye huyo mama mtoto alisema hivyo, alisikia uko na Muganda.
Anti, anti. Eh. Hapana mam, hapana.
Na Waganda hataki kurogewa mtoto.
Hapana mam, sikiza, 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 sikiza anti, sikiza anti
Obvious anti.
Hmm?
nikwambie. Unaona huyu Ani walikuwa wameshikana na huyo mama mtoto juu alienda Dubai.
Na sasa juu nasikianga Shiba huko watu
Dubai kwani alienda Dubai?
Eh.
Ni mimi alikuwa
wanakuanga na majuju.
Si alikuwa anakutumia ka
anaenda Dubai.
Ni watu wote.
kitu.
Na akinitumia mbona sasa unasikia
Ndio maana
Si kwetu mama
wivu je huko
Unajua
ndio
unatumiwa?
nikwambie ukweli kenye
tutamcha Mungu.
unamtetea, ndio mtetea.
tunakuchukia sasa, ile mambo yote imetendeka kwa Mwangi na vyenye tunasikianga huko kwenu mnafanyanga watu, eh? Hizo majuju za huko Uganda. Sasa unataka kuniambia mama mtoto anaweza kubali, eh?
Anti mwambie aje.
Mama, sisi kwanza kwetu tunaogopa Mungu sana. Mi hata ndio nafundishanga Mwangi vitu za Mungu.
Sana sana. Mimi
Sasa unataka kuambia Mwangi hakuwa anaenda church?
Na hizo vitu zilikuwa zinakuongelelea,
Akiwa mtoto wako amefundishwa kwendanga kanisa.
hizo vitu anti zilikuwa zinaniongelesha hazikutoka kwake.
si hazikutoka kwa huyu.
Kwanza zinampenda sana hizo vitu zinamuongelesha,
Oh, zinampenda, si unasikia?
Anti sikia zinampenda sana.
Juu
Unajua anti
Zinampenda.
majuju
Majuju zinampenda.
huyo si majuju.
zinampenda kwa sababu zimetoka kwao.
Anti ndio maana anakaa chizi.
Na hakuna kitu mnajua nyinyi.
Mbona majuju zinakupenda?
Ona hata wewe venye umechukulia hiyo story ni story
Ni story complicated.
Gani hiyo hutaki kuelezea complicated, kila wakati unashinda ukisema complicated.
complicated. Ni juani anti, ni juani hataki ni kuexplainie.
Haya, nimenyamaza, nimenyamaza, explain.
Hataki. Anti, siwache tu ni kuexplainie, uwache tu kusikiza tu story.
Nielezee. Anita, utanyamaza.
Nimenyamaza, anti, nimenyamaza, nimenyamaza.
Nyamaza. Sasa mmoja mmoja ndio Anita na yeye afike kiwango aniambie ni nini. Hatutashinda hapa mkifanya
Anti nimenyamaza, muulize anti.
tutamaliza lini?
Acha niongee anti. Mi najua anti, wewe pale mambo na YouTube nini pale, wewe uingiangi sana juu ya watoto wako, unakuanga busy sana. Lakini huyu anashindaga YouTube kila saa. Na anakuaga Facebook.
Na sijui jana juzi nikafanyika nini, nikaingia nikapata baba yako.
Anti si uliona mzai kwa YouTube?
Mimi anti si ani.
Ndio hiyo ilifanya nistuke. Kupiga simu nyumbani nikaambiwa hata Anita anakuja.
Anti si
Nikamwambia tupatane wapi? Stage. Ndio tukuje huku.
Anti fanya hivi. Kama uliingia tu pale YouTube basi, nataka urudi tu nyuma tu kwa zile video za kitambo pale tukianzana na Shiba.
Yes. Yeah.
Mi tukianzana na Shiba, anti acha nikupigie tu story yote nikwambie tu kweli tu.
Yeah.
Na unisikize tu tafadhali, na ani akiongea tu mnyamazishe.
Eh.
Ndendaga kuigua ngiaria ma, atakangi kusikia nikiongea ukweli.
akĩrĩ maheni nĩ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ mũirĩtu ũyũ.
Atakangi kusikia nikiongea ukweli ya anti.
Eh.
Mama akĩrĩ maheni anti.
Ani atakangi kusikia.
Mau nĩ maheni anti arakwĩra.
Anti ilikuwa hivi.
Unajua ubaya ni uongo.
Anti na mimi sitakudanganya.
Haya.
This time round ndaongea ukweli. Okay anti, ile kazi ulikuwa unajua nilikuwa nafanyanga, ile biashara nilikuwa nimeweka, ilianza kufilisika after ile story ya corona ilikuja anti.
Eh. Eh.
Mimi sasa nikaanza kufanya kazi ya director ku mavideo na nini, ndio tulipatana na Shiba.
Na sasa juu ulikuwa na kazi yako mzuri hivyo na anasema ni yeye alikuwa amekuajiri.
Anti si usikize, hapo ndio naelekea.
Imekuwaje ndio akuwe amekuajiri?
Hiyo kazi yangu venye ilifilisika ikaisha, huyu alikuwa anafanya hizi story za YouTube na nini, kufanya hizo vitu zote. Mimi nikakuja nikakuwa director wake, nilikuwa namulika na kamera.
Director ikakuja kwa mapenzi.
Akaniajiri. Sasa si usikize hapo tu kwa mapenzi ya ndo utakagi kusikia.
Nimeshanyamaza, endelea. Endelea, endelea.
Utakagi kuona nikipendana, utakagi kuona
Endelea. So unampendaje na ni wa Uganda?
Hajakataa upendane, lakini ni Shiba hataki upendo yake na
Endelea.
anti sikiza.
wewe.
Shiba alikuwa bado ameolewa that
Sikia anti.
Kwa mwingine.
time.
Sikia anti.
Sikiza, sikiza anti.
Ah, sasa umeharibu Mwangi.
Anti lazima niseme ukweli.
Ndio ukiliana Na hizo bagi nje.
Kumbe ni bibi ya wenyewe.
Lazima atoke.
Atoke akiende wapi?
Lazima anatoka anti huku akae.
Anita usimuchape lakini
Amu nini?
Lazima anatoka anti.
kumbe ni bibi ya wenyewe Mwangi.
Lazima sikiza anti, lazima
Kiza, anti hapana.
Wa
anatoka, atoke na hizo bag akiendanga.
Hamtaki kusikiza story.
wa
Atoke akiendanga anti.
bibi ya wenyewe.
Jaribu wekanyage hiyo bedroom.
Anatoka akienda.
Anatoka kiwendo uta.
Na nilikuulize Mwangi, unakaa na bibi ya wenyewe?
Anatoka akienda anti.
Anti, kaa chini nikumalizie story. Kaa chini
Anti
Unaona venye
nikumalizie story.
danganywe anti.
ametoroka akilia, venye amesikia ati wewe umetaja yeye ni bibi ya mtu.
Si kutoroka. Unajua ametoroka.
Sasa najua venye anadanganya Mwasa hapa.
Eh?
Si kumdanganya.
Ama ni majuju zimeanza kuisha nguvu?
Unaona venye huwa anafanya fanya venye anafanya fanya sura hapa, akiangalia na huko. Anti sikiza. Unajua kwa nini Shiba ametoroka?
Mm.
Nimetaja story alikuwa ameolewa, bwana yake venye alimfanya, ndio nikajipata mpaka nimejipata tumependana na yeye.
Mm. Haya, ukaona wewe ndio unachukua
Wewe ndio unamweza
Hapana,
makoro yenye imetupwa.
sasa.
si hivyo.
Yeye ndiye anamweza. Aliona yeye ndiye anaweza sasa.
Sasa anti mumeanza kunitusi, mumeniingililia tu nani sasa munitusi tu.
Unajua sijaingia hapo kwa nini? Kwa sababu afadhali angekuwa bibi ya mtu.
Hata atafute demu mwingine huku nje. Mademu ni wengi sana.
Haya kuthi Mwangi.
Mi anti mi nakujua na najua nani amekuharibu akili.
Bibi ya wenyewe na ni Muganda. Unafikiria bwana alimtupa kwa nini?
Bibi ya mtu.
Na ako na watoto wangapi kwa bwana yake?
Mi najua anti, mi najua nani amekuharibu akili.
Ako
Anti ukuangi.
Hakuna mtu ameharibu anti.
na watoto wangapi kwa bwana yake?
Anti amejionea. Hakuna mtu amemharibu.
Amejionea wapi? Amejionea wapi?
Anti si umejionea?
Kwa YouTube.
Hadi usimuona venye huyo mdemu anafanyaka.
Mm.
Anti, si uingie kwa zile video za kitambo za YouTube.
Arudi kwao.
Acha kuona za juzi za jana.
Anti ako busy. Anti ako busy sahi hawezi ingia YouTube.
Acha kuona za last week.
Sahi ako busy na anaangalia watoto.
Anafaa angalie tu story vile ilianza huko nyuma, kama ameshaanza kuingia YouTube, aliingia hiyo YouTube hiyo story ya juzi. Anti
Na aliachia bibi yake bwana yake watoto.
Timuulize hata kama
ana watoto, hakuwa amepata watoto.
Mm.
Hata huo
mbona alitoka kwa bwanake.
Hapo ndio umeanza mikosi.
bwana yake
Tunauliza mikosi imetoka wapi?
Hizo ni maswara. Hebu muulize aliachana na bwanake juu ya nini?
mi sinajua.
Unajua nini?
Makosa imeingililia hapo na sasa isipokuwa uachane na huyu mwanamke.
Sasa anti unataka haki niachane tu naye ati
Anti, hebu mwambie hata kwanza toe hizo bag zake akienda.
Utaishi na maswala.
Tutampea fare.
atoki.
Tutampea fare kwenda. Si nimesema mama yao anaishi huku Nairobi.
Hata ataenda juu huko nyumbani amesema hakuna mtu wao.
Ataenda tu sahi. Ataenda kwa mamake Nairobi.
Wacha tumpeleke kwa mama yao, hata hatutamtupa Mwangi.
Mama yake ako huku, mama yake pia ananijua.
Usaenda kwa mama yake?
Mama yake ananijua.
Usaongea na yeye?
Mama yake si ananijua.
Sahi sahi.
Ah,
Anarudiaje huko?
Anarudi sahi sahi akai huku.
na hata huko kama ni Nairobi alisema we ni Nairobi side gani?
Anti na hata kama anajua anaenda mamake, si angekuwa mamake angesema akuje kwetu.
Juu Nairobi ni kubwa.
Mama yake ako huku anti.
Kuna Kibera.
Ako side gani?
Sasa anti unataka tumpeleke kwa mama yake?
Arudi kwao.
Na sasa mtoto wa wenyewe huwezi mtupa ovyo ovyo na juu familia hatakikani. Si tutamchukua tumrudishie mama yake.
Anti unajua kuna kitu bado hujajua na kuna kitu hujui na ani anakuficha.
Arudi kwao sahi. Hata aanze kupaki hizo nguo zake aende kwao.
Condition ya bibi yangu yenye yako saa hii.
Picha nini?
Mimi naelewa kwa sababu naangalia kutoka kwa mzazi wako.
Condition gani? Mimi hakuna condition nishaiona. Mimi sijaiona condition na hujaniambia.
Na uangalie venye Shiba yako saa hii. Unajua ni manguo amevaa kubwa, unataka nise unaenda jarie sharoko haha.
Ndwarie carũrũkũ ona warie mabiũ.
Nionge ukweli niambie anti saa hii.
Ndwarie.
Okay.
Nimeona vyenye yako lakini si ndio nimemwambia hapa aende tutamkujia.
Ako aje sasa hata aende hivyo venye yako tutamkujia.
Ende kwao utamkujia.
Si ndio maana nimesema aende tutakuja kumkujia.
Kwa hivyo anti unaunga hiyo story mkono.
Anti asiende kwao. Apakize nguo zao tumpeleke sahi.
Hapana, tukuje baba yenu sasa, tutakaa chini na baba yenu mama yenu nyumbani, tukienda huko ushago. Hata mimi sasa itabidi niende huko tujue vyenye ndio hii mikosi iwaondokee. Kama atakaa familia ikimkubali akuje, mkae watu wamebarikiwa kwa familia.
Hawezi barikiwa. Si unasikia alitoka wapi? Bibi ya mtu.
Au usikaje kuja huku kwangu tena.
Bibi ya mtu atabarikiwaje na alikuwa na bwana?
Usikaje kuja huku kwangu tena.
Hii.
Ani duka usikaje kuja huku kwangu tena.
Lazima nitakuja.
Kwa nini asiwahi kuja?
Usikaje kuja huku.
Lazima
Haya,
Hii ndio
nitakuja.
huyu bibi yako anakuja, unasema asikuje kunini, atafuliwa maguo na nani ama atapikiwa na nani?
anti unajua mimi
Mwasi.
Na unaambia masista inilo wasiingie kwa nyumba.
nakupea na anti unajua mimi nakupea heshima tu sana. Mimi nakupea heshima na siwezi kuongelesha vibaya.
Unajua mimi hata kama niko hapa Nairobi Mwangi, siwezi kuja kupikia huyu bibi yako.
Mimi ni mama yenu, siwezi kuja.
Anti usiseme hivyo, mi najua.
Sasa huyu sister yako ndiye atakuja akae hapa na unamwambia asiingie hii mlango tena.
Mi afadhali Shiko akuje, afadhali sister yetu mdogo akuje.
Ako shule hawezi kuja. Na hata kuja Nairobi, na hata kuja Nairobi, hata kuja hii Nairobi.
Acha amalize shule atakuja. Si anamaliza form 4 saa hii, acha amalize.
Hata kuja Nairobi.
Nitamtumia fare atakuja, yeye ndiye atapikia bibi yangu.
Tutaona. Tutaona huyo bibi yako ataenda kupikiwa na mamake huko.
Wewe unaweza wekea hata bibi yangu sumu ukimpikia.
Siwezi. Hata siwezi mtaka, hata siwezi mpikia.
Kulingana na venye huwa anaangalia Shiba anti huyu.
Eh.
Anti mimi hata siwezi mpikia, hata kazani hapa siwezi
Huyu anaweza mwekea hata simu.
Lakini hiyo yote hata ni baadaye baadaye tukiongea kifamilia.
mpeleka usi.
Lakini saa hii hivi yako kwanza aende nyumbani kwa mama yake.
Eh, anti hapo sana.
Tuongee familia, eh? Tukiongea tusikilizane. Sasa hapo tujue venye atakuja, mtoto hatatupwa. Na familia tutajua itakaa aje.
Eh, anti kwanza apakizo bag zake akienda.
Ukiangalia bibi yako hata baba yako umuangalie. Usiniulie brother yangu na stress.
Anti hata dadi bado namwangalia.
Anti mwambie, unamwangalia wapi anti?
Tuliongea naye jana bado.
Juu alionana naye jana akikuja kumtafuta sasa ndio anasema wanaongeanga anamwangalia.
Na saa hii unajua ako wapi? Hujui?
Aliniambia ameenda sijui mali analalanga.
Tangu mudanganye jana, alienda tu kichwa kama iko wasimu.
Hata najua kwenye yako saa hii, hebu muulize kwenye yako.
Na ujue wewe ndiye kijana yake ule ameweka tumaini kwake. Hmm? Ndio huyo sasa ndio unakaa vyenye unataka huku. Karibu miaka 2 hata wewe Mwangi uko na mchezo.
Anti ni yenye imekuwa ikifanyika, sikupenda kwangu.
Anti hata pesa zenye amedhukuma alijaribu kuambiwa na mzae ajenge nyumba huko ushago penye aligawiwa shamba hawezi fikiria kujenga. Pesa zote anakula na huyu mwanamke.
Hiyo mambo nilisikia.
Tulisikia anti?
Nilisikia. Na si ulionyeshwa shamba mahali pa kujenga?
Hata hakuna kitu amejenga. Pesa zote anatumia na huyu mwanamke.
Mwangi utaongea.
Tu ndio ananikasirisha.
Sasa ameshakuwa bubu, ashakuwa bubu sasa hawezi ongea.
Anti sasa mnajua mimi nimeshindwa hata kuongea. Sasa mnataka nifukuze bibi yangu sasa aende wapi?
Mpeleke tu kwao ama mrudishe penye ulimtoa.
Venye yako ende.
Anadanganyagwa, sio kufukuzwa, anadanganyagwa, aende kwanza kwao kidogo. Humuonyesi ni kumfukuza. Unamwambia enda kidogo na nitakukujia.
Na mimi anti mimi simdanganyi.
Alafu ndio familia tukiongea kama hatakikani yeye aende akiendaga huko kwao wakae huko. Ni watoto wengi wana nini? Akizaliwa huko si atapata muganda mwenzake na ataisi mtoto.
Kai anti ukajua mali tumetoka na huyu msichana aki ukiniambia hizo vitu
Atarudi.
Na si hivyo mlitoka ndio
nasikia
Hapana.
walikuwa wametoka na huyo mwingine.
tu roho yangu tu.
Unajua umeniharibu kuniambia alikuwa bibi ya mtu.
Ah, mi nimesema nikuambie ukweli juu anasema nakuambianga uongo. Imebidi nikuambie ukweli yote ndio jua mali tumetoka huko nyuma.
Anaongeanga tu uongo. Sasa umwambie arudi tu kwa huyo bwanake mwenye alikuwa
Na sasa huyo
Bwanake mgani?
na yeye.
Huo ni shetani huyo, atamuua na ataua mtoto wangu.
Mwenye alikuwa na yeye. Eh. Sasa wewe ndio unaona sasa unawezana naye, si ndio?
Mimi nakwambia mimi sasa.
Wewe ndio unawezana.
Na wewe yani hakuna kitu unajua, hata sijui tunaongea na wewe nini.
Eh, lazima nikuambie wewe ni mdogo wangu.
Tunaongea na wewe nini?
haya, mwache mabishano. Nitaenda kuambia mama yenu aje juu nitaenda nyumbani.
Hata mimi nitaenda.
Hebu muulize hata alionana na madhe nini.
Si nilikuwa huko ushago juzi, siende alikuwa ananipea stories za
Muulize. Ulikuwa lini?
Juu Anita, si utaenda kusema tulikuwa huku na wewe?
Radi.
Eh, lazima nifikishe.
Hebu niambie venye nitaenda kuambia wazazi wako. Baba yako mlikuwa na yeye. Mama yako nitaenda kumwambia nini? Kienda nyumbani.
Mamangu ana shida. Mamangu ameharibu.
Ako na shida, nani amekwambia hana shida? Kama mimi auntie niko na shida juu yako.
Anaharibiwa. Mama anaharibiwa akili na dadi.
Eh, na sasa akimuona.
Hmm?
Mama anaharibiwa akili na dadi.
Najonana hadi na huyu Shiba.
Mama anaharibiwa akili na dadi.
Oh, we unaona tu watu ni akili wanaharibiwa. Huoni wewe unaharibu watu.
Mimi sikuharibu watu anti.
Unajua Mwangi, wewe ndio unafanya tu, wewe ndio unafanya watu waone huyu bibi yako ni mbaya.
Anti atakuja kuona tunamsaidia saa hii.
Juu ukiambiwa kitu
Anaanza kurusha mdomo.
unaruka, unaruka.
Si nijua mumpendi mnamuongelelea vibaya.
Hatumpendi wapi?
Si nilikuwa nimlete Keshagi, nilikuwa nimlete huko ushago.
Lazima arudi kwao Uganda saa hii. Kishagi gani? After tangu ile siku yenye ulikujanga ya mazishi.
Kumleta ni hiyo ulimleta wakati wa mazishi peke yake. Hmm?
Nikukuja nilikuwa nimekuja kutafuta dadi yeye akakuja. Mimi hata sikuwa najua kuna,
Oh, huku kwa unajua.
Kuna
sikuwa najua.
Mwangi, usifanye tucheke wakati wa shida.
Ni ile mambo napitia anti, ni ile mambo napitia saa hii.
Eh.
Anti, ile mambo napitia saa hii.
Mwangi uko serious?
Akile mambo napitia anti, sasa ingenikubalisha hata kujua nini ama nini. Hata simu yangu
Anti mwambie hadi tunampigianga simu. Nishakwambia hadi madhe amempigia simu hapa akimuitisha pesa za shamba. Hawezi mtumia, anakata simu.
mimi nakata simu. Mimi siwezi nikatie mam simu.
Eh, huwezi chukua.
Haya, unajua mtoto wako
Ani
Hauchukuangi simu zake.
klasi gani?
anaharibu maneno, anachocha.
Hakuna kuchocha na chota, uchukuangi simu za madhe.
Na nikuulize Mwangi, ule mtoto uliachia baba yako huko, unajua ako
Mimi sikumwachia, mama yake ndiye alikuja kama aliletwa na nani?
aliletwa,
Walimleta.
si ndio? Na hiyo ndio inapea, hata huwezi jua.
Sikia, hata hawezi jua mtoto alikuja, jua kujangi nyumbani atajuaje?
Unajua ako klasi gani unajua?
Mimi nilikuwa najua naenda grade 3.
Eh, na mpaka saa hii hujui.
Ulikuwa unajua.
Mimi nilikuambiwa aliletwa ushago.
Eh.
Mimi sikuambiwa na mtu.
Oh.
Unashughulikanga naye ndio uambiwe.
Sasa kama huyo ulitupa, hata huyu wacha aende.
Na
Kama familia tutamkataa, ataendaga.
mimi sikutupa, niliambiwa sina pesa ya kutosha ya kusupport mtoto. Ni juu alienda Dubai na alikuwa anatumia huyu pesa, mama ya mtoto.
Nilikuwa natumia, mbona nasikia vibaya nilikuwa natumia.
Si alikuwa na kuhonga, ndio kwa maana una behave hivyo.
Sasa hadi wewe ungemwambia kutumie basi. Ananihonga wapi? Huyu Sheba akai, anaenda akiendanga.
Anita alikuwa anapewa pesa anunulie mtoto nini matumizi,
Amnunulie mtoto na alikuwa anashinda akijibaia tu nguo huku akinidhirikia.
Eh, kama ilikuwa inakuuma, mbona
si ndio?
Alikuwa anashinda akinidhirikia kila
uko unamwambia akutumie?
Kwa
Si
sana kuja
sababu
ungemwambia akutumie basi kama ilikuwa
kunidhirikia.
lazima angepatia Anita kitu kidogo, kwa sababu Edi anamwangalilia mtoto huko nyumbani.
inakuuma.
Na ndio ni sawa.
Si Anita ndiye anakaa na baba yenu na mama yenu huko nyumbani,
Ndio tuna maneno.
Anti hata juangi uniform, hata uniform hajaimbaia.
na yeye ndiye anaosha mtoto, anamfulia maguo. Kwa nini asi mkono mtupu haurabwi? Lazima ange mrudishia shukrani.
Andi sawa, nimesikia kama mtoto aliletwa ushago, nikipata pesa nitakuwa natuma ya shule basi.
Ati ukipata na uko na pesa tu.
Niko na pesa gani? Shika unajua na
Ona ile siku ya mazishi ulikuja, hata hukutaka kujua kama mtoto wako nyumbani. Hukutaka kujua, wewe tu na bibi yako juu alianza kulialia ujinga hapo, sijui ameongelelewa, sijui amesikia nini yake.
Alipanda tu gari akaenda.
Kapanda gari ukaenda.
Lakini huyo Shiba anti akai anaenda tu leo kwao. Hebu mwambie paka akienda.
Lakini si ni hapa Nairobi.
Eh, si apaki hizo nguo zake akienda.
Hata amefanya vizuri. Mi nilikuwa nataka kumpea fare ya Uganda. Amesema kwao ni baba, mama yao wako huku, baba yao alikufa.
aendi Uganda. Anti aendi Uganda.
Sawa, mwambie apaki hizo bagu zake aende.
Mi aendi Uganda.
Alafu kama anaenda, hata we Mwangi hukai hapa.
Anti niende wapi?
Utakuja kukaa kwangu.
Na mi anti.
Rumu ya akina Maina.
Mi za anti nikuja nikae na akina Maina hapo na
Utakaa hapo kwa sababu ukikaa kwa hii nyumba ataanza kukuongelesea na hizi zile vitu nimesikia na kutumia, sinaongea na wewe.
Hakuna kufikiria nafikiria.
hizo vitu si ananitumia, hizo ni vitu
Sinatoka wapi?
nitakwambia anti.
Si umwambie saa hii ukiwa hapa, si umwambie.
Sitakwambia, sitakwambia ni akiwa hapa.
Anti mwambie akuambie saa hii.
Ani alikuwa anasema mpaka ati nimeingia Illuminati, ati natokewa na
Si obvious.
Na hiyo kitu ndio ninataka,
mavitu.
Alikuwa ameingia Illuminati.
ninadukaduka polepole hivi, nataka utaje na mdomo yako. Hiyo ndio nilikuwa nataka utaje.
Anaitwa Akoth.
Illuminati.
Sasa hii usianze hapa kutuchukua one by one.
Nisisemekane ni mimi, eh?
Angalia kwa YouTube utamuona anti. Huyu anajua.
Unataka kutu
Ataanza kutubeba one by one tuanze kukufa hapa.
nakuuliza umepelekwa huko na huyo Shiba ndio sasa
Sijapelekwa anti, sijapelekwa.
Ndio apate ati do.
eh?
Wajaze pesa kwa nyumba.
Pesa gani?
Unajua Waganda wanaombaga masetani. Wengi wengi ni wa hiyo manini. Eh? Na huyu tumpeleke kwa chachi, hata pengine asaa ingia kwa Illuminati na hatujui.
Anti nikakwambia ukampata akiwa peke yake, unaweza sema amechizi.
Eh? Nilimsikia kwa YouTube.
Sikuwa naongea peke yangu anti.
Unaona hadi ameleta hadi pusi kwa nyumba. Pusi ni za nini pusi black?
Hiyo ni ya jirani, si yangu.
Jirani gani na anakuja hapa?
Si imeingilia
Hizo ni majuju za Shiba hizo. Zinakuja kusikia venye tunaongea anti.
anti, unasikia tu kitu kidogo tu kifanyika hivi ani haizi kosa anza kwa mdomo.
Na sasa atataja nani mwingine?
Zinakuja kusikiza venye tunaongea ndio aende apeleke huyo Shiba huko ndani.
Eh? Hii nyumba mko na nani? Kama sio wewe umeleta ni Shiba. Eh?
Pusi ni ya nini anaweka kwa nyumba? Ushaiona pusi black kwa nyumba?
Mimi afadhali huyo sister yangu mwenye ako shule ndiye angekuwa sister yangu mkubwa. Huyu hata ndio tunasikizananga na yeye.
Hawezi kuwa. Hawezi kuwa.
Lakini unajua utakuja kutuchukia, alafu baadaye wakati wenye maisha itakaa nini?
Anti mimi sija, anti akikusema ukweli sijawachukia.
Utatupenda, hata utakuja utuambie anti, mlikuwa mnafanya vizuri na Anita, nilikuwa naona Anita anakuleta mnihingililie, saa hii mambo iko sawa. Eh? Ona madenti hata zimeanza kupona saa hii huku. Hii nini ulifanya?
Anti ni kugongwa, ni kugongwa niligongwa.
Ni hizo nakwambia nakaa mwizi.
Kuna siku niligongwa hapa anti.
Ulikuwa unagongo juu ya nini?
Ya mwanamke ama ni huyo bwana yake?
Bana si bwana yake. Ni watu wengine huko.
Watu wa gani hao hawana jina? Si ni huyo Shiba alienda kumpigisha huko.
Si kuna watu walikuwa wamekidnap bibi yangu.
Yaani umefika ati
Anti nitakwambia. Anti story ni mingi.
Anti mwambie akuambie story gani?
anakidnapiwa akifanya nini?
Anti sinakwambia story ni mingi nikianza kuongea zote huyu akiwa hapa.
Unajua amekuja hapa akaanza kulialia hapa, badala niambie, ananiambia story mingi refu sijui nini na
Ni huyu vile amemfanya.
Nimemfanyia nini? Si amesikia akisema alitoka kwa bwanake ndio akakuja kuoleka huku.
Anti unaona mkiingia ukitoa viatu pale nje, mkiingia ukitoa viatu si huyu ameingia juu alikuwa amevaa open ametoa tu kama ameingia. Vile amepata Shiba hapa tumekaa vile amemfanyia.
Amemfanya nini?
Nimemfanya nini? Danganya anti sasa, danganya. Mdanganye.
Na anajua ni sister yangu.
Na si tumekuja na yeye, kwani kuna kitu
Hebu mdanganye.
Na anajua huyu ni
amefanya?
Anti anakudanganya, si ulikuwa huko kwa mlango?
sister yangu mkubwa.
Kwani naweza mfanyia nini?
Na sasa tumeingia na Anita.
Na mbona anti hajapata Shiba hapa? Mimi nimeambia Shiba ajifiche, kuna venye umemfanyia, hivyo umemfanyia.
Si ni venye anakuwa na madharau. Ni madharau, ni madharau yake.
Amemfanya nini? Juu ndio umeona.
Mwambie kuambia anti, juu hiyo ni uongo. Mimi hakuna kitu nimemfanyia anti.
Anita, umemgonga?
Huyo msichana anakuanga na madharau. Mimi sijamgonga anti. Amenionea tu pale kwa mlango akaanza kuenda.
Na si angevumilia anisalimie.
Si madharau.
Angevumilia juu anti Shiba alikuwa anajua Ani anakuja peke yake.
Haya.
Hakuwa amepiga simu akasema mnakuja naye. So venye ameona ameingia na venye amemfanyia akaenda. Hakuwa anajua kuna mtu mwingine. Wewe ni viatu ulikuwa unatoa hapo nje, hakuwa anajua.
Haya, na amekuja akakaa hapa. Amepiga mdomo akilia akaelekea huko Ama ni mimba
Anti, hata anti mwambie kwa stori zake akienda.
Hakuna
inamuonyesha hiyo mambo ama ni
si mimba. Sasa ako na mimba anti, kila mbuya anaongea hivi, anti unaongea hivi. Mimi sasa pia mimi nitafanyaje hata mimi venye nyinyi wetu siwezi toka niende.
Ungetutoroka.
Ungetufanya?
Kama mngekuwa wetu mimi ningetoa, ningewafukuza. Ni heshima tu yako anti. Heshima tu yako ndio niko nayo.
Ungefuata bibi yako.
Kama nyinyi
Unajua hapo nyuma nimesikia ukisema utaenda kukaa Uganda. Na hiyo ni kuolewa, ujue hivyo.
anti si niashi. Anti hiyo si kuolewa. Nimesema Mungu akinibariki.
Ukikuyuni ni wapi usikia Mkikuyu mwanaume anaenda kuolewa na mwanamke?
Mimi sijasema naenda kuolewa anti, nimesema Mungu akinibariki ni bai shamba huko nimeolewa anti.
Sio ni kaa kuolewa. Si ndio anti? Shamba gani unaenda kununua Uganda na unaacha
Mungu atani
Na mbona usinunue huku Kenya?
mashamba huku Kenya?
si mnasema ende kwao Uganda, si nitaenda kubai shamba huko.
Oh, yeye ndiye unafuata.
Si yeye ndio nafuata, nitatoka Kenya pia mimi nihame. Hata basi Tanzania, acha niache kusema Uganda. Nitabai shamba Tanzania.
Ndio muende zile majuju strong za TZ.
Ako kwa akili kabisa.
Siku akili, anti tutakaa chini na wewe. Mimi najua hapa.
Anti ni majuju zenye amewekewa na huyu.
Anti mimi najua ni
Anita aende, unipe hiyo story ama unataka nikuje lini?
hataenda. Anti utakuja siku ingine.
Na anti ukikuja unipigie tukuje.
Anti ukikuja na Anita mimi hatutaongea.
Utakuja huku peke yako. Anti ukikuja unipigie.
Ni wewe utampigia, ni wewe, mimi ni hata nipigia ma.
Anti ni yeye ataniambia akikuja.
Haya, utafanya hivi, si unajua kwangu.
Nitakuja kwako anti.
Kuja unipe hiyo maneno yote unaniambia, utaniambia.
Juu huyu atajua atakuja huku.
Anti na ile siku yenye atakwambia anakuja nitakuwa huko kwako.
Na ukuje na huyo Shiba. Na ukuje na huyo Shiba.
Jaribu ukuje.
Nitakuwa huko kwa anti.
Na utakuja na huyo Shiba.
Nitakuja naye anti.
Na mkae mkijua pia mimi nitakuwa.
Anita, unajua nyinyi hata sijui ni nini baya na nyinyi. Si ati ni mpaka kutoka saa hii ati juu ya Shiba. Kutoka kitambo nyinyi hamusikilizanagi mkiwa wadogo.
Anti ni tabia zake anti.
Si tabia zangu anti, huyu kutoka kuwe mdogo kutoka tukiwa wadogo huyu hajai nipenda.
Anti ni tabia zake. Si ati simpendi, ni tabia zake.
Tumelelewa hivyo anti, tukiwa wadogo huyu hajai nipenda hata kidogo. Si ati ni saa hii.
Na kwa nini mnapelekanaga hivyo?
Sijui
Anti muambie ni tabia zake.
Juu kwa hiyo familia ya brother yangu ni nyinyi wawili mnagombanaga kila wakati mnamu.
huyu anipendangi.
Anti juu asikiangi maneno yenye namwambia anti.
Huyu anipendangi sana.
Sana mwambia ambie huyu Shiba atoke aende na asikii.
Si ati asikii, si mambo ya saa hii, si mambo ya Shiba tumeleta mambo ya Shiba saa hii.
Tutashinda hivyo tukibishana hadi ile yenye siku ataenda.
Kutoka kitambo mimi Anita unitakangi.
Mimi ati sikutaka.
Ani utakangi mambo yangu ikienda vizuri.
Hadi wewe usikiangi maneno yangu.
Unajua na wewe usikilizage venye mkubwa wako anakuambia.
Mkubwa
Anti mwambie. Kwanza huyo Shiba ako wapi aende?